Ikitokea ukaambiwa au siku ya siku ukaambiwa uko negative, ni kitu gani utajifunza au kitu gani utajutia?
Kitu ambacho nitajifunza ni kupima mara kwa mara.
Pima mara kwa mara. Kwa hiyo pima mara kwa mara na kwa uko salama zaidi,
Unakuwa uko salama zaidi nahisi.
au unahisi una uhakika?
Sina uhakika.
Ili uwe una uhakika ufanyeje?
Ujilinde.
Ujilinde. Okay. Unajilindaje na tatizo usilipate?
Huwa unatumia kinga.
Kinga. Kwa kinga inazuia maambukizi.
Ndio tulivyoelimishwa.
Kwa mwalimu alituambia kinga inazuia maambukizi.
Ndiyo.
Kwa ukitumia kinga unakuwa uko salama kabisa.
Ndio tunavyoambiwa.
Mimi naongea na wewe lakini
Kwa mimi nahisi.
au unahisi hivyo?
Ndiyo.
Kwa unachokiongea na unachohisi.
Ninachohisi na ndo ambacho kila siku nakisikia.
Akili yako sasa inaamini hivyo au mradi imesikia na yenyewe imekubali hivyo ilichokisikia? Au kuna uchunguzi fulani ulifanya ukagundua iko sawa au iko sawa?
Sijawahi kufanya uchunguzi.
Okay. Kwa hiyo ukipata mchumba sasa hivi utaambia bwana, tupime kwanza.
Kupima ni lazima.
Ni lazima. Okay, mmepima wote mmegundulika ni wazima. Mtakuwa na utamaduni wa kupima au mtakuwa na utamaduni wa kuendelea kwa kuaminiana kama mnavyoaminiana?
Kwa sababu mimi nilishapatwa na changamoto, nitakuwa na utaratibu wa kuendelea kupima.
Alafu mwenzako?
Yaani nitaleta hiyo policy ya kuendelea kupima baada ya muda fulani tunapima, baada ya muda fulani tunapima.
Okay. Akikataa kupima
Atakuwa sio mwaminifu.
atakuwa sio mwaminifu. Ili uwe mwaminifu lazima upime.
Unajua ukiambiwa kupima, ukisema sawa twende tukapime, mwenyewe unajijua una confidence na unajijua njia zako unazopita.
Kwa ukiwa kuna confidence unakuwa mwaminifu.
Sio mwaminifu. Yaani ukiwa hauna confidence, unaonekana kama sio mwaminifu. Kwa nini unaogopa kupima?
Okay. Kitu gani utajutia? Au kuna sababu ya kujutia?
Kujutia lazima ujutie kwa sababu umejikuta una changamoto fulani, kwa lazima ujutie. Kitu ambacho nitajutia ni kuamini mtu
Kwa hiyo hutakuwa unamwamini mtu kuanzia leo au kesho au siku yoyote utakapoambiwa umekuwa negative, hutakuwa unamwamini mtu.
kabisa.
Kwa hiyo utakuwa unajiamini peke yako
Najiamini peke yangu na nafsi yangu.
na nafsi yako. Changamoto gani uliyopitia ambayo inakuumiza katika safari ya kutambua wewe ni positive? Kitu gani ambacho kina kukwaza? Yaani ukikiona hichi kwa kweli hii ni shida.
Kwenye kutumia dawa au
Kwa tokea uanze safari hiyo sasa mimi nimeshajitambua naishi na maambukizi ya VVU, si ndio? Sasa humu katikati humu changamoto ipi ambayo kwa kweli haikufurahishi au ni ipi?
wakati wa kumeza dawa, kulikuwa kuna watu. Yaani nakuwaga siko comfortable, yaani natamanigi wale watu waondoke, yaani nakuwa najificha zaidi.
Nyumbani unakaa na watu wengi kiasi kwamba ina
Yes, nakaa na watu wengi.
Kiasi kwamba pia natakiwa nifiche sana zile dawa, yaani mtu asinigundue asijue. Kwa hiyo ilikuwaga ni changamoto sana kwangu.
Aha.
Na kukaa sana na watu wengi, yani kujichanganya sana, nilikuwa nina hofu. Yaani kama watanigundua. Kwa mara nyingi nilikuwa nakaa sana peke yangu.
Sehemu peke yako. Kwa vitu ni hivyo viwili ambavyo wewe kwako ni changamoto. Cha kwanza ni hiyo hofu, kwa maana unakosa uhuru ule wa kutumia dawa.
Sikuwa na changamoto.
Yaani ukishafikiria dawa tu amani inatoweka.
Natoa.
Na hasa hutaki mtu ajue, kwa sababu akijua mwingine hawezi kukaa nalo rohoni, anaweza akalianza kulizungumza. Alotaka mpime ni yeye, ni wewe?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ndio.
Wewe hukutaka kupima?
Mimi baada ya hapo miezi kama 6 nilikuwa nimeshapima. Miezi 6 almost mwaka. Mwaka nilikuwa nimeshapima. Kwa hiyo nikasema nikawa sina tena hofu tena ya kupima. Kwa sababu nilikuwa naanza naye yeye tupime, nikamwambia sawa tupime.
Ah, okay. Kwa sababu ulikuwa unajiamini kutokana na ile rekodi yako ya wakati uliopita.
Nilikuwa najiamini ya wakati uliopita.
Okay. Hii ni wiki ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Kiwango chako cha shule kinakupa ufahamu wa kiwango gani?
Sijaelewa.
Labda nimeuliza vibaya.
Wewe umetumia tafsida sana labda.
Aha, ndo changamoto hiyo. Uliwahi kubahatika kuzisoma ARV na ukajua faida yake na madhara yake na ukaamua sasa ngojea nitumie baada ya kuona faida ni hii, madhara ni haya, au faida ni tupu kuliko madhara?
Sikuwahi kufuatilia sana kuhusu faida wala madhara kwa sababu nilijigundua tu nilipanic.
Na ulipanic.
Nilivyopanic nikaenda straight hospitali, wakanipa elimu kidogo, nikaanza kumeza dawa. Kwa hiyo sikufuatilia sana kujua madhara yake ni yapi wala faida zake ni zipi. Sikuwahi.
Okay. Na ufikiri hilo kusoma ili ujue faida na madhara, kitu unachotumia faida yake ni ipi, madhara yake ni ipi?
Faida pale ambapo tukihudhuria zile ni clinic wanatuambia faida zake.
Tupa hii kwenye
Wanatuambia faida zake. Niweke hiyo picha.
Yote. Au ndio hiyo kupiga picha itakuwa shida
Wapi?
kwenye simu yako ili kuweka kumbukumbu ya leo umepima tarehe, kesho.
Okay.